Hatimaye Jenerali Brice Nguema ambaye ni kiongozi wa mapinduzi ya Gabon yaliyofanyika tarehe 30 ya mwezi uliopita siku ya Jumatano ameapishwa kama rais wa mpito wa nchi hiyo. Ameapishwa mbele ya wananchi pamoja na wanajeshi mbalimbali waliokuwa mbele yake, lakini vile vile wamealikwa viongozi wa serikali iliyopita wakiwemo mawaziri wao pia wamehudhuria sherehe hiyo ya kuapishwa kwake. Vile vile mke wake alikuwa pamoja naye pale. Kuna hizi video na picha zinaonekana ambapo mkewe alipanda pale juu na wakabusiana hivyo kama ambavyo naona, na huyu sasa ndo hivyo amekuwa ni first lady mpya wa Gabon, mke wa Brice Nguema ambaye anakuwa rais wa mpito baada ya mapinduzi ambayo yalimuondoa Rais Ali Bongo ambaye amekaa madarakani kwa miaka 14, na yeye vile vile akiwa amemrithi baba yake mwaka 2009 ambaye ni Omari Bongo aliyekaa katika madaraka hayo kwa kipindi cha miaka 42 hivi. Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa ni historia mpya ya kile wanachokiita utawala miaka 55 wa familia ya Bongo, 55 year Bongo Dynasty ikawa imeishia hapo. Lakini kumekuwepo pia na concerns na wasiwasi kwamba utawala huu unaendelea vile vile, kwa sababu Nguema yeye pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na familia hii, kukiwepo na taarifa kwamba ni binamu wa Ali Bongo. Kwa hiyo wanasema kwamba ni yale yale tu, hakuna kipya kitakachotokea kwa sababu yeye vile vile ni part ya familia hii ya Bongo. Na vile vile huko nyuma kulikuwepo na shutuma naye vile vile za kuhusika katika masuala ya kujilimbikizia mali, ilikuwa na majumba ya kifahari Marekani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba haya ni mapinduzi yamefungua ukurasa mpya wa uongozi wa nchi hii, lakini bado kumekuwepo na hizo concern. Ndio hivyo, utawala mpya huu umeingia wa kijeshi, huyu anakuwa ni rais wa mpito. Maana yake ni kwamba haijajulikana atakaa kwa muda gani, lakini baadaye lazima utafanyika uchaguzi kwa ajili ya kumpata rais atakayeingia madarakani kwa njia ya kidemokrasia zaidi. Lakini kwa sasa bado nchi ipo katika utawala huu wa kijeshi ukiongozwa na Brice Nguema. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.